Amen.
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 Amen. Amen. Wakati wa Mungu ukifika, hata kama mambo yalikuwa hayaendi, wakati wa Mungu ukifika, mambo yanajiendesha yenyewe.
Ndio. Amen.
Hautumii tena nguvu.
Amen.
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 Hautumii tena nguvu kuendesha mambo.
Amen.
Wakati wa Bwana ukifika ni muhimu sana. Okay. Malizia hapo kidogo.
Agano langu nitaifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe
Maana Mungu atakuwa Mungu kwa Ibrahim, lakini atakuwa Mungu kwa uzao wa Ibrahim.
na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaona ahadi ambazo sasa Mungu amemwahidi Ibrahim. Hapo ilikuwa ni 17. Miaka mingapi imepita?
Miaka 20.
Miaka 25 imepita. Je, Mungu amekuja kutimiza ahadi? Amekuja kufanyaje?
Kukazia ahadi.
Kukazia ahadi. Kwa hiyo kumbe kipindi chote hiki Ibrahimu kwenye kipindi gani? Cha kusubiri. Kwa hatua ya kwanza, pale Mungu anapotokea kwako kwenye maisha yako, akazungumza na wewe, ni hatua itoa hatua ya kusubiri.
Amen.
Hatua ya kusubiri ni muhimu sana, kwa sababu hiyo hatua inakamilisha muujiza wako, inafanya muujiza wako ukomae.
Amen.
Ukitaka Mungu akubariki kabla ya wakati sahihi kufika, muujiza wako utakuwa mteketeke, utakuwa mchanga, hautadumu, utakufa wakati wowote.
Amen.
Wewe ndio uko na watu wameinuliwa leo, kesho wameshushwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya muujiza kukamilika, walikuwa na kiu kubwa, muujiza ukaachiliwa kwao. Ghafla tu Mungu akawaacha.
Amen.
Mungu anaweza akakuinua leo, ukainuka, ukafahamika, ukawa maarufu, afu ghafla hapo mbeleni akakuacha. Mimi ninafahamu watumishi ambao waliinuka kwa kasi kubwa, manabii ambao tuliwanyenyekea na kuheshimu sana, walikuwa na majina makubwa, wakihubiri lazima uende ukasikilize.
Ndio.
Lakini kwa sababu walienda kwa watumishi wa Mungu wakubwa bila kupitia hatua hizi, wakaweka tu mikono mafuta juu yao, wakaanza kunawiri kiroho, wakaanza kunawiri kiroho, wakawa watu wakubwa. Kabla hajapitia hizi hatua za ukamilisho, mchanga wao ukaonekana, ghafla wakashuka. Sasa hivi hata kama wakiwa mkutano wapi, hamna anayeenda. Kwa nini? Kwa sababu walipokea muujiza kabla haujawa kamilifu. Kwa kipindi cha kusubiri, kipindi muhimu, kwa sababu hiki ndio kipindi ambacho Mungu anakomaza muujiza wako.
Amen.
Hiki ni kipindi ambacho wakati mwingine kina gharama na maumivu makubwa, lakini jambo la msingi kusubiri.
Amen. Amen.
Kusubiri.
Amen.
Kwa sababu kusubiri kunafanya muujiza wako ukamilike, lakini kusubiri kunafanya Mungu akusome na tabia yako.
Amen. Amen.
Biblia inasema ni adhimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Kwa kumbe kuna wakati Mungu anapima nguvu pia. Nguvu zako ni nyingi. Kama Mungu ameongea na Ibrahim akiwa miaka 75, akakaa miaka 25 bila kuongea naye. Hapa katikati kama angekuwa na nguvu kidogo singerudi kwao. Kumbuka Mungu amemtoa Ibrahim kwa wazazi wake, kwenye familia yake. Kuna kitu kinaitwa familyhood, yaani kwenye familia wake, kwenye ukoo wake.
Ndio.
Mungu amemchomoa kule, alafu amempeleka kwenye eneo jipya. Alafu Mungu amekaa kimya kwa miaka 25.
Ndio.
Fikiria hata kama ingekuwa ni wewe, ungeweza kuvumilia? Mungu amekuahidi kuinua, alafu miaka 25 hajatokea kwako. Ni rahisi? Ni rahisi?
Sio rahisi.
Ni mabinti leo tu ndio akisema nitakuoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unamfuata mwanaume, niambie we kaka, unanipotezea muda wangu au unamaanisha? Akisema mimi nitakuoa, subiri. Na unamwambia lini? Mwaka gani? Kinachokufanya umuulize ni nini? Uhakika. Amen.
Amen.
Uhakika. Mungu anatokea kwa Ibrahim anampa tena uhakika mara ya pili.
Amen.
Hapo miaka 25 imepita. Alafu angalia, twende 21 Mwanzo. Malizie pale. Hapo ndipo sasa Mungu anatimiza ahadi.
21:1 Mwanzo 1.
Ndiyo.
Nitasoma. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na
Kabla hapo nenda 18, nenda 18. Turudi 18 kwanza. Tuangalie ahadi ya mtoto ikianza kutimia hapo.
Bwana akamtokea Ibrahim.
Bwana akamtokea Ibrahim mara ya ngapi sasa hii? Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu. Sema ya tatu.
Ya tatu.
Mungu anatokea nani? Ibrahim. Alafu anaanza kutimiza moja moja.
Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa ahadi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite, Na yalete basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akamuhimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaanikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Akamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Subiri hapo. Na funuo tena mwingine hapo. Okay. Wakati Mungu anamtokea Ibrahim, Ibrahim alikuwa wapi? Watu msisikilizana, sitasoma pamoja. Si ndio? Alikuwa wapi Ibrahim wakati Mungu anamtokea? Alikuwa baba? Alikuwa kwa shemeji yake? Alikuwa lodge? Alikuwa sokoni? Alikuwa wapi? Soma hapo niambie alipokuwa. Alikuwa wapi? Wewe msomee. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni mwa Mamre, alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Maanake mchana wakati wa jua kupunga, Abraham alikuwa ameketi pale. Nikuulize swali, wewe wakati wako wa free unakuwaga wapi? Ukiwa hauna kazi ya kufanya unakuwaga wapi? Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anakuja kukutembelea na kuja kwa shoga yako umbea. Kuna wakati Mungu anakuja kukutembelea, anakuja huko mjini, umeenda tu mradi. Amen. Kuna wakati Mungu anajua huyu kwa kazi anazofanya anataka sisi apumzike. Anakuja huko Snapchat. Huko Instagram. Amen.
Ndio.
Huko kwenye game, unacheza game. Amen.
Amen.
Mungu anataka kuja kutembelea, azungumze na wewe. Anakuja kwenye mpira. Lakini jamaa alikuwa mjanja. Yeye alikuwa wapi? Ameketi mahali anatafakari. Niamini mimi, mtu yoyote ambaye anakaa sehemu kwa utulivu anatafakari, mawazo yanayomjia sio sana mtu ambaye anapiga piga kwa story mradi siku ziende. Hao watu wawili tofauti. Mtu ambaye amekaa tu mahali hana kazi anayofanya, ametulia, anatafakari kuwa Mungu. Huyu mtu probably Mungu anamtafuta wakati wote na akamwahidi jambo.
Amen.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wanapita watu, ni Mungu anapita, ila amepita kwa mfumo nani? Wa watu. Mungu amejieleza mara ngapi? Tatu. Akatokea kwa Ibrahim. Anapita, Ibrahim akamwendea, akamwambia jamani, tafadhali karibuni malangoni pangu. Sawa sawa na mwanamke Mshunami ambaye alimuona Elia anapita akasema jamani, karibuni, siku nyingine mnalala hapa na kula hapa kwangu. Muujiza ukatendeka. Kuna kanuni za roho ya Mungu, tusipokufundisha utabaki kusema mbona Mungu hanitendei? Kumbe Mungu anakutendea kanuni hujafaa. Nakupa kanuni nyingine hapa. Ibrahim akawakarimu wale watu. Kwenye Biblia ni sasa hivi wanaume tunahangaika, mwanaume hapiki, mwanamke wangu hapiki. Zamani mwanamke hapiki, mwanamke ni wanaume, sio mwanamke. Mwanaume kazi yake ilikuwa ni nyingine tu, mambo ya uzazi, uzazi hapo, kulea nini. Lakini kupika ilikuwa ni issue yetu sisi wanaume. Amen.
Amen.
Ibrahim akakaribisha ndani, wakafika. Walipofika Ibrahim akawasihi, jamani kaeni hapa, akanaonyesha miguu. Kwa anaonyesha nani? Mungu. Hapo hajui. Kumbe kuna watu wanaweza kuja kwako ukapuuzia. Ukaona haya ni kawaida. Kumbe ni Mungu anakuja na neno lako na ahadi yako. Lakini macho yako hayamuoni Mungu. Yanaona mtu. Kwa hiyo unaweka dharau kwake. Ushaona watu ambao wanatembea na wageni, alafu unaona huyu mtu jinsi alivyo, hasira kulia sani zetu yani. Wanamwekea tu au hata kuingia ndani ya mstahili anamwekea tu pale nje.
Pale kukalia.
Yamkini kuwa ni nani? Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahim alikuwa mjanja. Haya, Ibrahim angekuwa ameenda kwa shoga zake, kwa shoga zake kucheza game Simba na Yanga. Angeona wakipita.
Hapana.
Angekuwa yuko sehemu tu huko anaenjoy tu maisha huko, yuko clubs na nini. Angeona wakipita. Kwa hiyo utulivu wakati mwingine ni muhimu sana. Kwenye utulivu ndio Mungu anajipitishaga.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anajipitisha wakati ukiwa umetulia. Alafu Mungu anajitegesha. Kwa maana nyingine kwamba Mungu alikuwa anajibebisha. Kwa Ibrahim, bila Ibrahim kujua. Mungu anataka pale tu yaitwe tu. Anajipitisha. Kwani hakuwa njia zingine? Zilikuwepo. Kwa hiyo Mungu anajipitisha pale kwa sababu anajua jamaa ataniita. Kwa Mungu kutokea mbinguni alikuja kwa ajili ya jambo hilo tu. Lakini hakuja moja kwa moja kubisha.
Alipima kwanza ukarimu wa jamaa. Jamaa ukarimu kiasi cha kuweza kukaribisha ndani. Amen. Jichunguze na wewe mtu wa Mungu, una kiwango cha ukarimu kiasi kwamba mtu akaja kwako akatamka neno la baraka na ukamdai Mungu kwamba Mungu, kuna mtu fulani alikuja kwangu nikamkaribisha mlangoni kwangu na akala kwenye meza yangu, na akati wa kuondoka alitamka neno hili la baraka litimie.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hatua ya pili aliyoifanya, akawapa chakula wakala. Kumbuka amefika pale hawajaita chochote, hawajasema chochote. Wana ahadi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe amekuja kutimiza ahadi yake, lakini hajaitimiza. Alisubiri kwanza mpaka kwa mtu pekee ambaye alibahatika chakula kuliwa na Mungu ni nani? Ni Ibrahim au Abraham. Ndio Mungu aliketi akala chakula alichoandaa nani? Ibrahim. Raha iliyoje! Kwa mtu anasema jamani, huyo sio Mungu huyo. Mungu gani yule anakula? Mungu anaweza kutumia chochote. Mungu anaweza kujigeuza kama hata ng'ombe.
Amen.
Mungu anaweza kujigeuza kama hata mtu wakati wote. Kwani Mungu ana jambo analoshinda? Kwanza tunasema yuko ndani yetu na sisi ndani yake. Maana kwamba yuko hata hapa nilipo mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ilichukua ukarimu wa Ibrahimu. Yuko kwenye kipindi cha kusubiri bado, hatua ya kwanza ya kusubiri. Lakini katika hatua hii ya kusubiri anamuona Mungu anatokea.
Amen.
Lakini wakati anamuona Mungu anatokea, hakumuona Mungu, aliona watu. Ukarimu wake ukawavuta kwake. Alafu walipokula ndio anasema yuko wapi Sara? Kwa hiyo wakati wote walikuwa na neno kuhusu Sara, kwa sababu kumbuka hili jambo ambalo anazungumza halikinzani na ahadi ambayo Mungu alimpa. Maana ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Na utagundua baadaye alitokea peke yake akamwambia mimi ndio ni Mungu aliyemtokea baba yako. Kwa hiyo yaani Mungu anazungumza kina Isaka, anawaambia mimi ni Mungu aliyetokea baba zako, anawaambia na siku kwamba uzao wenu nyie mimi ndio nitabiri.
Ndio.
Lakini kwa walikuwa hawa kumbe ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Watatu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ahadi ya Mungu ikija kwako, mtu wa Mungu, haijalishi muda gani imechukua, ni lazima ukubali. Fanyeje? Kusubiri. Lazima kusubiri. Pamoja na gharama zilizopo kwenye kusubiri ahadi ya Mungu kutimia, lakini bora ukasubiri kuliko ukawa na haraka, kwa sababu utakosa ahadi ya Mungu na utaishi maisha ambayo sio maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hiyo ni vyema usubiri. Kama mwenzio alisubiri miaka 25, tena sio ili ahadi itimie, anakuja kukaziwa ahadi. Wewe je, ukiahidiwa leo Mungu atakuinua? Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Witness. Mungu aliweza kunionyesha dogo akiwa tajiri. Miaka kama 2018, 19 huko. Nikamwambia miaka mitatu kuanzia sasa, Mungu atakuinua, utakuwa na maisha yako mazuri na utakuwa tajiri. Naona fedha kwako. Dogo akapewa neno la kinabii, alikuwa mjamzito kipindi hicho. Akaishi nalo, mimi nikawa nimesahau. Lakini miaka mitatu ilipofika nikamuuliza 2020 sasa. Nikamuuliza vipi lile neno la kinabii linafanya kazi? Akasema linafanya kazi.
Ndio.
Lakini sisi tukimwangalia hatuoni fedha.
Yes.
Hatuoni fedha. Ila yeye anasema inafanya kazi.
Nafanya kazi.
Juzi alikuja nikaa naye nikamuuliza, neno la kinabii ambalo Mungu aliniambia kuhusu wewe linafanya kazi? Akasema ndio. Nikamwambia linafanya kazi? Akasema na shule yangu mimi mwenyewe.
Amen. Yes.
Fikiria, sisi wenye hela kwenye familia, sisi wenye hela hatuna nini? Shule. Yeye ambaye hana hela ila ana neno la kinabii ana shule.
Amen.
Kwa hiyo ana uhakika wa fedha kila mwisho wa mwezi. Wakati mimi napiga magoti neema ya Mungu nitazame, yeye hapigi magoti neema ya Mungu nitazame. Yeye anapiga magoti wazazi walipe nini? Walipe ada, walipe karo, apate nini? Fedha. Kwa hiyo utimilifu wa neno la kinabii au ahadi ya Mungu lazima usubiri, kwa sababu kwenye kusubiri ndio unakamilishwa.
Amen.
Fikiria kama Mungu angembariki tu mwaka uliofuata, inawezekana angemwacha Mungu. Lakini sasa hivi mambo yake yote yanaendesha kwa imani. Hata Yesu alikuwa akamwambia nenda katafute eneo kubwa, akamwambia mume wake, mume wake akapinga pinga kwa sababu hana imani. Yeye akasema kwa sababu mara ya kwanza imani ilinifikisha hapa, naamini tena.
Ndio.
Kwa maana yake juzi nimekazia ahadi ya Mungu kwake, kama Mungu alikazia ahadi yake kwa nani?
Yes. Kwa Ibrahim.
Ibrahim.
Yes.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma hapo. Kuna kitu ambacho tukipata, hiyo ni hatua ya kwanza. Zipo hatua nne kubwa.
Akamwambia, yu wapi Sara mkeo?
Ndio. Ndio.
Akasema, yumo hemani.
Ndio.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Unasikia eh? Sara alikuwa amekwama, amekoma kwenye kuzaa. Si ndio?
Lakini Mungu anatokea anamwambia, niliahidi kwamba nitakupa uzao. Kwa Sara huyu huyu uzao utakuwepo.
Amen.
Amen. Na simu yangu haijazima ndio kusababisha dakika 18.
Amen.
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 Kwa Sara huyu huyu Mungu anamwambia nitakupa mtoto.
Ndio. Ndio.
Lakini Sara huyu anayezungumziwa umri wa kupata mtoto umeshavuka. Kwa hiyo kinachosababisha Sara apate mtoto sasa hivi sio kwa sababu ya kibiolojia, sio sababu za kibinadamu, ni kwa sababu ya neno ambalo limetamkwa na Mungu.
Ndio.
Kwa Mungu hataangalia mazingira kukamilisha nabii alikupa.
Amen. Yes. Ndio.
Mungu haangalii mazingira kukamilisha hatua ya maisha amesema.
Amen.
Mungu anaangalia neno lake kwa kutimiza.
Amen.
Ndio maana ukisahau neno Mungu alikwambia, umesahau maisha yako.
Amen.
Mtu atasahau neno la Mungu. Kama Mungu alisema hivi, atakuinua. Yaani maadamu alikumbuka hilo neno, maadamu alikumbuka, maana yake kwamba uwezekano kutendewa ni mkubwa.
Mhm. Amen.
Hao wanakuja wanapita zao, jamaa anawaita, anawakarimu, wanakula, alafu sasa yuko Sara. Wanaanza kutabiri Sara kupata mtoto mwakani majira kama yale yale. Niwaulize ninyi watu. Hawa watu walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanakuja kwa jamaa. Ila njia walitumia tofauti, wanapima vitu vingi, ukarimu. Na wamefika pale hawaanzi kutabiri. Wanaonyesha miguu, wanaketishwa pale. Hawaulizwi chochote. Wanakula wanashiba. Tena Biblia inasema wakiwa wanakula. Wakiwa wanakula pale wakauliza huko wapi Sara? Baada ya hapo wakaondoka zao. Jamaa akasikiliza wakaondoka zao. Kwa hiyo uhakika ni kwamba hawa watu walikuja kwa ajili ya kutimiza ile neno tu.
Mhm.
Lakini walitumia njia ambayo sio ya kunyooka.
Mm.
Kupima jambo lingine nini? Ukarimu. Kwa kusubira haikutosha na ukarimu pia ukaangaliwa.
Amen.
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 Kubarikiwa na baraka za kimungu kuna hatua za kupita mtu wa Mungu. Lazima makini kwenye hatua, kwa sababu kwenye hatua ndiko Mungu ambapo anafanya vitu.
Amen.
Unaweza kusubiri sawa, lakini je, atakapopima vitu vingine utakuwa umefiti? Maana kama hivi uende kwa uaminifu mbele zangu. Maana hata uaminifu nauangalia, sio tu kama nimekupa neno la kinabii, na uaminifu pia nitaangalia.
Amen.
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 Hiyo ni ngapi? Ni 18. Wote tunafahamu kwamba Mungu alibariki Ibrahimu na mtoto mmoja wa kwanza. Anaitwa nani? Isaka. Kwa hiyo Isaka hakuzaliwa kwa sababu ya kawaida ya mwanaume na mwanamke kukutana. Isaka alizaliwa kwa sababu ya neno la Mungu kama ahadi. Kwa nani?
Amen.
Kwa Ibrahimu.
Amen.
Kwa Isaka huyo na akili zake haziwezi kuwa sawa na za kwetu, kwa sababu yule mwenzetu yeye ni Mungu mwenyewe ndani yake.
Ndio.
Wakati sisi ni mama na baba wamekutana tupatikana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo haijalishi ni muda gani umepita, Mungu ametaka jambo kwa ajili yako. Jambo ni moja tu, ni kusubiri.
Amen.
Kusubiri mtu wa Mungu. Kwenye kusubiri Mungu anafanya mavitu. Kwenye kusubiri Mungu anakukamilisha. Kwenye kusubiri Mungu anakuthibitisha. Kwenye kusubiri ndio wakati wa Mungu kuachilia alichokuwa anataka kuachilia.
Amen. Amen.
Hautaki kusubiri, utapata muujiza mteketeke. Hautadumu.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo tunaona hicho, si ndio? Kwa hiyo Abrahamu alisubiri miaka 25. Hebu nenda kwenye Warumi 4:20-21. Hakuna ahadi hata moja ambayo Mungu aliahidi kwa Ibrahimu hakutimiza. There is no any promise that God ever promised Abraham and he never fulfilled it. Never.
Warumi 4:21.
4:20-21.
Warumi 4:20-21 inasema kwamba lakini akiona ahadi ya Mungu
Ndiyo. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini.
hakusita kwa kutokuamini.
Maana yake ni kwamba ahadi zote ambazo Abrahamu alikuwa akiambiwa na Mungu, cha kwake alichokifanya nifanyeje? Ni kuamini. Hakusita, ni kuamini. Mke wake mahali alitia mashaka, kama nakumbuka kwenye 18 pale mwanzo. Mke wake alicheka, akasema inawezekanaje mimi tayari nimeshakoma kuzaa na siji kuzaa, mashaka. Lakini mume wake yeye hakutia shaka. Malizia. Malizia Warumi.
Akasema bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu,
Ndiyo. Ndiyo. 21 mwisho.
huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi.
Good. Jamani, mimi nimetamani mimi ningekuwa nimekaa sasa, afu mtu ananifundisha mavitu. Sikiliza. Biblia inasema hivi, Ibrahim, Abraham baada ya kupewa hizi ahadi, hakuwa na chembe ya mashaka. Maana yeye aliamini. Pamoja na kwamba mke wake kuna mahali alikuwa na mashaka, yeye alichagua kutokuwa na mashaka. Amen.
Amen.
Akaamini kila ahadi ambayo Mungu alizungumza. Na Mungu akamwezesha kwa imani, jamaa akaamini ahadi zote. Na kwa maana hiyo sasa, hakuna ahadi hata moja ambayo Mungu aliweza kuitimiza. Sio kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuzitimiza zote, yeye na imani ndio alichangia. Kwa maana kwamba tunaenda kumuuliza Mungu, ulisema utaniinua kwenye hili, mbona hili bado?
Amen.
Mungu anaangalia ni kweli kusema. Na hili baba pia uliwe kusema, ah, kumbe ya Mungu anafanya. Na hili pia uliwe kusema, ah, kumbe yeye pia anafanya.
Amen.
Mara zote Mungu anapomwahidi mtu kitu, Mungu anaweza, sio Mungu anasahau. Mungu anaweza kumpima huyo mtu kwa kutokuja Ukifanya aone wewe tena ukidai.
Mhm. Amen.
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 Wakati mwingine najiulizaga, kwani Mungu anibariki mimi? Mimi na kitu gani cha Mungu nibariki? Yaani kana mimi Mungu hebu nibariki. Hivi akitokea kitu hivi, okay, nikubariki kwa sababu gani? Nina sababu za kutosha. Kwa sababu Mungu wewe mwambie Mungu naomba nibariki, wewe ndio hakika baraka ya Mungu. Sio fedha.
Mhm.
Baraka ya Mungu sio fedha, mtu wa Mungu.
Ndio.
Baraka ya Mungu sio vitu vya kushikika.
Amen.
Baraka ya Mungu ni yeye kuwa na wewe kwenye mambo yako unayotaka.
Amen. Amen.
Amen. Kwa baraka ya Mungu sio fedha. Mungu kuwa fedha sio baraka. Hiyo ni sehemu tu ya baraka. Baraka kubwa ya Mungu ni yeye kuwa na wewe kwenye kila jambo ambalo unahusika wewe.
Amen.
Kwa kwenye kesi yako Mungu akiwa na wewe ukishinda ni baraka.
Amen.
Watoto wako wakifanya mtihani wakifaulu vizuri ni baraka.
Amen.
Ukifanya ukiomba kazi ukipata ni baraka. Baraka haipimwi na vitu tu wa Mungu. Baraka inapimwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ni baraka hiyo tu.
Amen.
Nashangaa kwa Wakristo wanasema God bless you. Mungu anakubariki. Swali ni hili. Unaenda kwa Mungu kumwambia Mungu naomba nibariki. Hapo unasema Mungu nakubariki. Nakubariki yeye Mungu. Wewe ni Mungu wa kweli. Nakubariki. How comes? How dare are you can you bless God? Yaani wewe ni nani umbariki Mungu? Unakigezo cha kumbariki Mungu. Mungu mimi nakubariki. Unambarikije? Biblia nzima isoma. Hakuna sema Mungu akabariki. Fulani akabariki Mungu.
Amen.
Hakuna. Lakini tunasema Mungu mimi nakubariki. I bless you Lord. Unambarikije Mungu? Kwa baraka gani? Wakati baraka ni uwepo wa Mungu na mtu. Unasema nitakubariki. Maana yake anasema nitakubariki, maana yake nitakuwa na wewe kwenye kila eneo unalofanya. Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza ni nini watu wa Mungu? Kusubiri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ina gharama zake. Si ndio? Lakini hatua muhimu sana kwenye maisha yako kama Mkristo ambao una ahadi ya nani? Ya Mungu. Mambo ni mengi. Kwa sababu ya muda tuende kwenye hatua ya pili. Sema hivi kukaa sana. Kama ni saa 7:30 tumesha maliza. Oh. Ahadi ya Mungu ni hiyo. Kuna watu wengi sana ambao tunataka tuwazungumzie, lakini ngoja kugusa kwa haraka haraka. Unamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Si ndio Yusufu? Yusufu ilibidi asubiri. Mungu anatokea Yusufu kwenye Mwanzo 37, anaota ndoto ya yeye kuwa kiongozi mkubwa. Si ndio eh? Si ndio eh? Kinachofuatia baada ya hapo nitakueleza baadaye. Lakini kinachofuatia baada ya hapo ni Mungu kuanza kumpitisha kwenye mapito mengi mengi magumu ambayo sio rahisi kuelezea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wakati wote Mungu anapokuwa anaahidi mtu kitu, uwe na uhakika hiyo kwenye akili yako, mtu wa Mungu. Usisahau, usikize mimi.
Amen.
Uwe na uhakika leo kwenye akili yako. Mara zote Mungu anapokutokea kuahidi kitu, kuna vitu anataka wewe uvifanye ili atimize alichokiahidi.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu Mungu, Mungu mbona hujafanya hiki na hiki na hiki? Swali ni hili. Je, umekamilisha yale yote Mungu ambayo ameagiza?
Ndio.
Amen. Kwa sababu yale ambayo Mungu ameagiza kuyafanya kwenye maisha yako yanategemea na kiwango cha wewe kumwamini na kila kusubiri.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ahadi yoyote ya Mungu kwenye maisha ya mtu, kwenye maisha ya mtu, ahadi yoyote ya Mungu kwenye maisha ya mtu inategemea sana na kiwango cha kwake cha kuiamini ile neno ambalo ameahidiwa na Mungu.
Amen.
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 Hiyo ni hatua ya kwanza. Wakati wote Mungu anapokuahidi jambo kufanya kwenye maisha yako, uwe na uhakika kuna hatua anataka na utimize ili naye aje kamilishe.
Amen.
Hajatimiza hatua zake naye atafanya. Ndio anamwambia Abraham, anamwambia Ibrahim, kama ukienda kwa uaminifu kwenye haya, mimi nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako. Maana usipoenda sitafanya. Baraka ya Mungu ikikujia, uwe na uhakika, lazima umuulize Mungu, kwenye ahadi ambayo umenipatia, ni wewe tu utafanya au mimi nitakufanya? Kama nitakufanya niambie nifanye mapema cha kwangu. Kama ndio utafanya mimi nikaeje ili nisipishane na wewe. Amen.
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 Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya nimegusa kwa habari ya Yusufu kwamba ilichukua miaka 14 tangu alipoota ile ndoto mpaka kutimia kile kitu ambacho alikiona. Hatua gani ilikuwa inapita inatakiwa hapo katikati? Hatua gani ilikuwa inatakiwa hapo katikati? Kusubiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuna hatua zaidi ya 4 za kuzungumzia leo. Lakini jambo lingine la msingi ambalo tunataka kufahamu ni kwamba hakuna ahadi ya Mungu itakayokuja kwa mtu ambaye hajakidhi vigezo. Mungu ana standards zake ambazo ni set, kwamba hizi ni standards zangu, kwamba ili nibariki fulani au nikamilishe hii ahadi yangu fulani, lazima awe na vigezo fulani. Kuna tofauti kati ya neema na agano. Ndio tofauti. Mungu akiweka agano na mtu, maana yake ni mkataba huo.
Ili mtendee moja mbili, na wewe fanya moja mbili. Kwa hiyo Mungu akija kwako akaweka agano na wewe, cha kuangalia ni sauti ya Mungu alipokuja kwako alisema nini? Amen.
Amen.
Wewe unataka kufanya kipi ili Mungu atimize kitendo lake? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba tusimame.
Amen.
Naomba tusimame kanisa. Basi leo kufundisha kwa habari ya umri wa kiroho. Amen. Nakumbuka eh? Nikasema kwenye ulimwengu wa roho tunafundana kwenye eneo la nini? La umri. Nikasema umri sio miaka 27, 20 ngapi. Ni namna mizizi yetu ya roho imeenda mbali zaidi. Amen.
Amen.
Nikasema unaweza kuona mtu leo ameinuliwa, ana umri mdogo lakini anafanya vitu vikubwa. Lakini hiyo haifanyi wadharau wazee kwenye imani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umri. Nikasema kuna vitu vingine ambavyo watumishi wa Mungu wanafanya wakubwa vinatendeka, sisi tunaomba atendeki. Sio kwa sababu wanakuwa kuzidi sisi. Ila nini? Umri wa rohoni. Amen. Sasa sisi watoto wa Mungu tunatambua hilo kwamba tuna umri wetu kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa mara zote ukiona mtu mwenye umri zaidi yako amekuja kwenye eneo lako, cha kwanza unapiga nini? Saluti.
Hallelujah.
Amen.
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 Unapiga nini? Saluti. Alafu kuanzia hapo wewe kuna nini?
Mm.
Kuna sauti. Kwa sababu gani? Mkubwa wako amefika. Mtu mwenye umri zaidi yako amefika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabibi na mabwana, nafahamu kwamba inawezekana nyinyi hamjui ugeni tulionao hapa, ila sisi ya roho tunajua. Amen.
Amen.
Kama kuna, yaani niwaambie hivi, kama kuna siku wakati naingia hapa, nikasema kama kuna siku nimewahi kufundisha vitu vizuri, basi hakikisha leo itakuwa ni mojawapo kati ya hivyo. Amen.
Amen.
Sasa Mungu naye ana calculation zake. Nimepiga sehemu yangu, ameleta mtu wake. Sema mtu wa Mungu.
Amen.
Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Sema leo tumetembelewa na Mungu mwenyewe.
Leo tumetembelewa na Mungu mwenyewe.
Sikiliza, nimesema Mungu alimtembelea nani?
Mm.
Nimeweza kuzungumza na simbe. Mungu alimtembelea nani? Kwa mfumo wa nani?
Mm.
Wa watu.
Mm.
Wangapi? Lakini nikasema ni Mungu kati ya, ni Mungu ndani ya, si ndio? Ni Mungu ndani ya wangapi?
Mm. Watatu.
Lakini ni Mungu huyo mmoja. Kwani Ibrahimu alikuwa anajua? Si alikuwa ametulia zake. Si anapunga upepo. Na nikasemaje? Mungu anataka kutembelea watu wanapokuwa kwenye maeneo ya utulivu. Nikasema angekuwa baba angetembelewa. Angekuwa si wapi angetembelewa. Na sisi tungekuwa huko kwenye mambo yetu angetembelewa. Kanisani tumetembelewa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey!
Amen.
Mambo ya rohoni yana raha zake. Hakuna kitu kinachofariji kama ukikaa utumwani muda mrefu, alafu ghafla ambaye anakuja kuwatoa utumwani akatokea. Yaani kama hajasema chochote, ukimwona tu tabasamu la kuwepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mabibi na mabwana, leo Mungu ametupa neema kubwa, ametutembelea mwenyewe. Mbele yetu hapa tunaye mtumishi wa Mungu. Inawezekana mjawahi kumuona, inawezekana kumfahamu baadhi yenu. Yeye anajua wengi watakuwa wanamfahamu. Anaitwa Prophet Eli Maarifa.
Amen.
Nafahamu mtumishi Mboto, eh?
Mm. Mm.
Haya, sitaongea mengi. Kwa maana hiyo mimi kama mtu ambaye na umri zaidi yake, inabidi nifanyeje? Nipige saluti, alafu niache kiti, si ndio? Alafu mwenye mamlaka zaidi yangu azungumze, si ndio? Hapa kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpige Yesu makofi mengi tena. Ongeza makofi mengi tena. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nawapenda mno.
Amen.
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 Sijui kwa nini nimekuja, lakini nimekuja hivyo. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako umebarikiwa sana.
Mbarikiwa sana.
Mwambie jirani yako umebarikiwa sana.
Mbarikiwa sana.
Hakikisha umemwambia umebarikiwa sana.
Mbarikiwa sana.
Umebarikiwa sana.
Mbarikiwa sana.
Umezungumza habari ya Abraham ambayo ni issue very serious sana katika masuala ya kiroho. Watu wengi, mama unione vizuri eh? Sogea hapo kaya. Kaa mahali hapo unaweza kujiona.
Weka nyuma ili.
Haleluya. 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 Abraham alitulia nyumbani kwake baada ya kuwa na subira muda mrefu sana. Karibu kae, ili niongee vizuri. Karibu kae. Karibu kae.